Ujumbe wangu asubuhi ya leo nasema Mungu hukumbuka watu wake. Sema na mimi, Mungu hukumbuka watu wake. Sema tena. Rudia tena kwa sauti yako. Ndiyo, maisha wakati mwingine yanakupanda na kushuka, yanakuanguka na kusimama. Wakati mwingine unaweza ukawa umeanguka na muda wako wa kusimama ukawa ni mrefu sana. Umeanguka kiuchumi, umeanguka kiafya, umeanguka katika mahusiano, na muda wa kusimama ukawa ni mrefu. Unatamani kuinuka mwenyewe, unashindwa. Umefanya bidii ya kila aina, lakini wapi, hali imekuwa tata. Kama ni afya inazidi kuwa mbaya, kama ni uchumi unazidi kuporomoka, kama ni mahusiano yanazidi kuharibika, lakini kama ni kiroho unazidi kuwa mkavu. Kuna watu huwa wanaanguka kiroho. Unatembea katika hali ya ukavu kwa muda mrefu sana, usikii bubujiko kama la mwanzoni. Mwanzoni ulikuwa katika maombi, ghafla unasikia kitu kinachemka ndani, unasikia kuna vitu kama vinazungumza na wewe ufanye jambo kwa ajili ya Bwana, lakini sasa ile hali hauisikii. Ukisema uite Baba kwa jina la Yesu, unasikia na machozi yanatoka. Maana yake nini namna hiyo? Upo katika jangwa la kiroho, unapitia katika wakati wa ukame, katika wakati mkavu, uko chini. Wengine kwa kutokujua wanaweza kabisa wakamwacha Mungu katika hali kama hizo. Wanaweza wakahisi kwamba labda Mungu hawaoni, Mungu amewasahau, Mungu amewaacha. Kimsingi Mungu anakuwa hajakuacha. Mungu anakukumbuka, lakini Mungu siku zote ana majira na nyakati zake kwa watu wake kuwatembelea. Maandiko yanasema mwanadamu au mwenye haki huanguka mara saba na akainuka tena. Unaweza ukawa umeanguka mara nyingi, lakini bado Mungu ana uwezo kukuinua juu sana katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukapitia katika bonde la uvuli na mauti, lakini kufumba na kufumbua ukawa uko kwenye mlima, kwenye kilele cha furaha na shangwe na uhai katika jina la Yesu Kristo. Ninaona Bwana siku ya leo anakuweka kwenye kilele cha furaha ya shangwe katika jina la Yesu. Muda wa kupita kwenye bonde la uvuli na mauti umeisha, na huu ni muda wa kushangilia kwenye kilele chako cha mlima cha furaha katika jina la Yesu. Kila furaha iliyopotea kwa muda mrefu irejee kwako tena kwa jina la Yesu Kristo. Iwe furaha ya mahusiano irejee tena katika jina la Yesu Kristo. Iwe furaha ya uzazi irejee tena katika jina la Yesu Kristo. Iwe furaha ya nini? Ya amani irejee tena katika jina la Yesu. Iwe furaha ya afya irejee tena katika jina la Yesu. Naomba amen yako kwa sauti kubwa. Kumbuka, Mungu hukumbuka watu wake. Tuna mifano mingi ya watu ambao walikumbukwa, waliopitia katika hali tete, wakadhani Bwana amewaacha. Mfano wa kwanza ni mfano wa Nuhu. Tunamfahamu Nuhu wengi wetu. Katika ulimwengu wa kwanza, dunia nzima ikiwa imeharibiwa kwa gharika, ni Nuhu peke yake aliyekuwa amesalimika, aliyekuwa ameokolewa katika maangamizo yale, katika maafa yale. Lakini angalia uokovu wake ulivyokuwa. Ni sawa Bwana alimwambia aingie kwenye safina. Kama wewe Mungu alivyokuambia ingia kwenye safina yako leo nyumbani mwake Mungu. Maana hapo uko ndani ya safina yako, sema amen. Lakini unaweza ukawa ndani ya safina uko salama, lakini kuna vitu bado havijafunguliwa. Nuhu alikaa ndani ya safina kwa miezi 5 na zaidi, siku zaidi ya 150. Yuko ndani ya safina anasubiri Bwana afanye jambo. Ilionekana kana kwamba Bwana amechelewa. Yuko na ndege mle ndani, yuko na wanyama mle ndani, harufu za wanyama. Huenda ikawa wengine walikuwa wanajisaidia umo umo, na wenyewe wanajisaidia umo umo. Harufu ni mbaya, hali ni mbaya ndani ya safina. Anamsubiri Bwana siku moja amwambie fungua madirisha upate hewa nzuri.
Siku moja amwambie fungua milango mpate kutoka, mpate mwanga. Lakini wapi, muda unaenda. Bila shaka hofu ilianza kumwingia. Siku ya kwanza anaingia alikuwa na furaha, siku ya pili ana furaha, mwezi ana furaha, miezi miwili ana furaha. Lakini muda ulipokuwa unakwenda, huyu Mungu yuko amenisahau, yuko amenisahau, au na mimi ndo nimeshaangamizwa. Akizunguka huku kuna wanyama, huku kuna ndege, anasikia harufu zimesambaa mle ndani. Inawezekana kabisa ukawa unapitia hali ambayo si nzuri kwako, hali ambayo haikupi matumaini ya kesho, hali ambayo haionyeshi kwamba utakuwa mtu fulani kesho. Kila harufu ya maneno mabaya yanakuja kwako, kila harufu ya wapaka matope juu ya maisha yako inakuja kwako. Yule anataka kunichafua, yule anataka kuniharibu, yule anataka kuniangamiza, yule anataka kunifanyia hivi na hivi na hivi. Na umejaribu kumtafuta Bwana usiku na mchana, inaonekana kana kwamba Bwana amekusahau, na unashikamana naye, unaingia nyumbani mwake. Nataka nikwambie leo Bwana atakukumbuka. Leo Bwana atakukumbuka. Atakukumbuka. Ni kitu gani ambacho umetamani kupata? Upo katika kusanyiko la kwanza, kumbuka Bwana hukumbuka watu wake. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 22. Mwanzo sura ya 8, Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 22. Mwanzo 8:1 hadi 22, maandiko yanasema, na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai. Sema na mimi, na Mungu akamkumbuka Nuhu. Sema tena. Sema tena. Ninaamini mimi prophet kwamba unaposema nimekukumbuka maana yake nilikusahau. Amen. Au nilikuacha. Ah, umenikumbuka. Ah, nimekukumbuka. Uwe hai. Maandiko yanasema na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai. Maana yake aliwaacha, aliwasahau. Alikuwa na kazi maalum anaifanya kuangamiza watu wasiokuwa na hofu kwake, watu wasiomcha yeye, watu wasiomwogopa yeye. Na Mungu akamkumbuka Nuhu. Sikiliza, Mungu alikuwa bize kwa muda mrefu kuwashughulikia adui zako kwa miaka mingi, kwa miezi mingi, kwa siku nyingi, kwa masaa mengi. Oh, na leo Bwana anakukumbuka wewe sasa. Anakukumbuka wewe sasa. Bwana anapokukumbuka lazima ukapate uzao. Bwana anapokukumbuka lazima uchumi wako ukue. Bwana anapokukumbuka lazima adui zako waanguke mbele yako. Bwana anapokukumbuka lazima maisha yako yawe na furaha na amani. Bwana anakukumbuka siku ya leo. Biblia inasema kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 8 mstari wa kwanza, na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemchem za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa, maji yakadumu kuondoka katika nchi. Na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Mwezi wa saba, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararati. Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. Ikawa baada ya siku 40, Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi. Kisha akatoa njiwa aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi, bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake. Akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyosha mkono akamtwaa akamwingiza mle safinani. Mstari wa 10, mstari wa 10, Mwanzo 8:10. Akangoja na siku 7 tena, kisha akamtoa yule njiwa Katika safina mara ya pili. Njiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake, ambalo amelitunda. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya nchi. Akangoja na siku 7 tena, akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena kamwe. Ikawa mwaka wa 601, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona, na tazama, uso wa nchi umekauka. Na mwezi wa pili, siku ya 27 ya mwezi, nchi ilikuwa kavu. Mungu akamwambia Nuhu. Sema Mungu akamwambia Nuhu. Sema tena. Ndiyo, Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi. Wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka. Sema akavitoa sadaka. Akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni mwake, sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi dumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Uwe hai. Ni taarifa ndefu yenye kufundisha ambayo inaeleza namna ambavyo Mungu aliweza kumkumbuka Nuhu. Kumbuka wakati tunazungumza watu wanane waliokuwa wamesalimika, dunia nzima yote Mungu ameiangamiza. Sikiliza, Mungu waga hana hasara kwa watu wasiotubu. Ingawa hapendi mtu apotee. Na Mungu hafurahii kifo cha mwovu. Anatamani wote watubu, waifikirie toba. Unapokosea usijisaulishe, omba rehema kwa Bwana. Usipende kujikausha. Lakini ukiwa mgumu wa moyo, Mungu hasiti kukuadhibu. Ukiwa mgumu wa moyo, umeshupaza shingo kumtumikia Ibilisi. Sasa maandiko hapa yanaeleza watu waliokuwa wamesalimika hapa walikuwa ni watu wanane. Nuhu na mke wake, watoto wake wale watatu, Shem, Ham na Yafet, na wake zao watatu. Kwa Nuhu na mke wake wawili, na wale wanawe watatu, watano, na wake zao watatu, watu wanane tu. Dunia nzima iliyosalia ikawa imeangamia. Lakini angalia namna ambavyo Mungu anakumbuka wa watu wanane. Amekaa muda mrefu sana, amewaacha ndani ya safina. Wanaonekana kana kwamba wana mazingira magumu kule ndani, hawapati oksijeni ya kutosha, lakini Mungu alikuwa anawapatia oksijeni. Wanasikia harufu za wanyama, lakini Mungu akawapa hali kama ya kuridhika. Sikiliza, alikuwa ametunza uhai wao waliokuwa ndani ya safina. Nuhu akusuffocate na ile hali ya hewa mle ndani, wala wanyama hawakupata shida ya ile hali ya hewa mle ndani. Mpaka siku zinaisha, wanakuja kuona mwanga mpya, nuru mpya, baraka mpya. Sikiliza, wewe ulioko nyumbani mwa Bwana uko salama sana kuliko walioko kule nje. Wewe ulioko na Mungu uko salama sana kuliko walioko kule nje. Kuna mtu yuko nje unayopitia wewe yangempata yeye, angekuwa ameshakufa.
Unayopitia wewe yangempata yeye, angekuwa ameshajinyonga, angekuwa ameshapotea. Lakini kuna neema inakufunika, kuna nguvu inakufunika ya Mungu aliye hai inayokufanya mpaka sasa unaishi. Kuna watu CD4 zao zilishuka kidogo tu wakapoteza uhai. Kuna wengine mko CD4 zimeshuka ziko chini ya 200, lakini bado mko nyumbani mwa Mungu. Nini ambayo inakulinda? Neema ya Mungu iko juu yako. Mungu alikuwa anakutazama. Mungu huwa anakutazama hata sasa, na anajua kuna wakati wa kuja kukukumbuka, na wakati huo ndio sasa Bwana amekuja kukukumbuka kama Nuhu. Bwana amekukumbuka siku ya leo. Sikiliza, kuna wakati unatembea kwenye biashara ambayo ungetamani kuifunga. Biashara ilikuwa inakupatia faida wakati mwingine kwa siku zaidi ya milioni 10. Leo hii biashara ile ile, yani unapambana nayo angalau urudishe gharama za uendeshaji, gharama za maji, gharama za umeme, gharama za wafanyakazi. Basi unaishi tu hivyo hivyo kimkanda mkanda, lakini kuna wenzako wameshafunga, kuna wenzako wameshapotea kwenye hiyo biashara, lakini Mungu wewe amekuweka mpaka sasa. Unasema midhaa inapata hata ya chai kidogo, ngoja niendelee, sipati faida kama zilikuwa, niendelee. Sasa wakati wa boom lako limefika, wakati wa boom yako imefika. Sema amen. Nenda kasome mzunguko wa biashara utajua vizuri. Sema amina. Kuna wakati wa uchumi kuporomoka, kuna wakati wa uchumi kupanda, kuna wakati wa uchumi kuwa juu. Sema amina. Sema amen. Kipindi gani upo wewe? Upo kwenye kipindi cha recession au recovery, au upo katika boom? Mimi nakuombea leo usiwe kwenye recession, usiwe kwenye recovery, uwe katika boom katika jina la Yesu Kristo. Uwe juu katika jina la Yesu Kristo. Umepita katika bonde la uvuli na mauti, biashara haijafilisika, uchumi hujaangamia, lakini sasa nataka nikwambie, ukija kufumbua macho yako, upo kwenye kilele cha mlima wa baraka zako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu. Kraskobra hadosota. Naongea na mtu ambaye saizi anasema, prophet, ni kama unayagusa maisha yangu. Nataka nikwambie, Roho wa Mungu ndiye anayegusa maisha yako saizi. Na Mungu anajua ulikotoka, anajua mahali ulipo, anajua unakoelekea. Futa machozi yako, Bwana amekukumbuka leo. Usilie tena, Bwana amekukumbuka leo. Futa machozi yako, Bwana amekukumbuka leo. Biblia inasema Nuhu alipotoka kwenye safina akamjengea Bwana madhabahu, madhabahu ya kumshukuru Bwana. Alipomjengea Bwana madhabahu, anasema akachagua wanyama wazuri, sadaka nzuri, wanyama walionona. Alipomtengenezea Bwana madhabahu na kutoa sadaka nzuri, maandiko yanasema Bwana alipopata ile harufu ya sadaka, anasema akamridhia, akairidhia sadaka, akaikubali, akamfurahia. Ndio mwanzo wa baraka za dunia kuendelea. Nuru hakuweza kufanya chochote. Nuhu hakuweza kufanya chochote, hakuweza kulima, hakuweza kukubariki watu wake wala wanyama pasipo kwanza kumtolea Bwana sadaka. Alijenga msingi wa sadaka. Nimeokolewa na Bwana, nimehifadhiwa na Bwana, Bwana amenipa uhai tena, nataka nikafanikiwe kiuchumi, nikafanikiwe kibaraka, nafanyaje sasa? Akajenga madhabahu kwanza. Msingi wa mafanikio yako baada ya maombezi, sadaka. Sadaka inatengeneza future bora kesho. Jenga mahusiano yako mazuri na Mungu kwa sadaka. Huyu Mungu aliyeniokoa kwenye nisife kwenye safina, huyu Mungu aliyeniokoa na gharika wote wakafa, hivi mimi ni mtu mwema kuliko waliokufa? Mimi ni bora, mimi sina makosa. Hata kama Mungu amenichagua, hapana. Kukuchagua Bwana haimaanishi kwamba wewe ukosei, haimaanishi kwamba wewe ni mkamilifu, haimaanishi kwamba wewe ni wa haki sana. Ni neema yake tu imekuchagua. Sasa Anapokuokoa, anapokufungulia mwanya mwingine, lazima ujue kucheza na madhabahu ya Bwana. Lazima ujue kumjengea Bwana madhabahu. Lazima ujue kumtolea Bwana madhabahu, ili kesho yako izidi kuwa imara kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, sadaka aliyotoa Nuhu ilimfanya Mungu aseme hivi, ninaapa sitaiangamiza tena. Baada ya kuridhia ile sadaka, baada ya kuipokea na hebu angalia. Angalia vizuri pale ili ikusaidie. Mwanzo 8 ule mstari wa 20 anasema hivi, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Angalia 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Hebu sema, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Muulize mwenzako, sadaka yako wewe inamridhisha Bwana? Muulize tena, sadaka yako ni safi? Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, baada ya kuridhika na sadaka, Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena, yani dunia, baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya haya kila kilicho hai kama nilivyofanya. Alafu 22 anajenga tena msingi wa sadaka, anasema hivi, muda nchi idumupo, majira ya kupanda mbegu, majira ya kumtolea Bwana. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Hatuwezi kuacha kulima, hatuwezi kuacha kupanda, hatuwezi kuacha kuingia nyumbani mwa Mungu, hatuwezi kuacha kutoa sadaka. Na kadri tunavyofanya ndivyo tunavyopokea, ndivyo tunavyovuna. Uwe hai, uwe hai. Huyu mtu ana jambo la kutueleza na kutufundisha hapa. Nuhu alijifunza kuvumilia na kumsubiri Mungu katikati ya changamoto ya kusikia harufu za maiti huko nje, ya kusikia harufu za vinyesi ndani ya safina. Na wewe unajua unaoyasikia nje huko, watu wa nje wanakubezaje? Watu wa nje wasiomjua Mungu wanasemaje juu ya maisha yako? Imani yako wanaichallenge vipi? Unasikia, unaposikia maneno yao ya ajabu ajabu kwa habari ya maisha yako, unasimamaje na Mungu? Unawaonyesha imani yako thabiti? Unawaambia kwamba hata msemeje, nasimama na Mungu aliyeniumba, nyinyi hamkuniumba. Unawaambiaje? Unaonyesha imani yako ikoje? Au katikati ya wabaya unajificha, katikati ya waovu unajificha, unasema wakinijua itakuwaje? Wakikujua itakuwaje? Hao ni wanadamu tu. Mwanadamu hana mbingu, mwanadamu hana baraka, mwanadamu hakukupa uhai. Aliyekupa uhai ni Mungu unayemtumainia. Yeye ndiye anayejua ulipotoka, uliopo na unakoelekea. Yeye ndiye wa kumnyenyekea, yeye ndiye wa kumhofu. Sema amen. Sema amen. Alipitia wakati mgumu Nuhu, lakini alivumilia. Ametoka katika nchi iliyojaa waovu, uovu uliokuwa mbaya zaidi. Watu hawataki kutengeneza, hawataki kutubu. Dunia ile ya kwanza iliyoharibika sio Sodoma na Gomora hapa. Hii ni dunia ya kwanza. Sodoma na Gomora ilipigwa kiberiti. Sema amen. Sema amen. Sodoma na Gomora ilikuwa ni miji miwili tu, waliangamizwa kivyao vyao, tunaona mbele ya safari. Lakini hawa ilikuwa ni dunia nzima. Sodoma na Gomora ni labda useme kama Arusha na Mwanza, Bwana akaishambulia. Uwe hai. Lakini hapa nazungumzia dunia nzima. Nuhu alisalimika namna hii, na wewe mpaka sasa umesalimika. Ujue Bwana anakukumbuka siku ya leo, na kama anakukumbuka siku ya leo, fanya hima kushikamana na Bwana na usisahau kumjengea Bwana madhabahu yako bora ya sadaka. Lakini mfano wa pili tunamuona Ibrahim.
Tunamwona Ibrahim. Mungu alimkumbuka Ibrahim. Mungu alimkumbukaje Ibrahim? Alimkumbuka Ibrahim kwa ajili ya mwingine. Mungu anaweza kukumbuka wewe kwa ajili ya mumeo. Yaani anamuokoa mumeo kupitia wewe, anamuokoa mkeo kupitia wewe. Mungu anaweza kukumbuka wanao kupitia wewe. Sema amen. Yeye anasema nawaponya wanao kwa sababu yako mwanangu. Namponya mama yako kwa sababu yako mwanangu. Naponya biashara za ndugu yako kwa sababu yako. Naponya kizazi chako, familia yako kwa sababu yako. Usibaki kulialia tu. Ah, mimi maisha nimechoka bwana kuwa nao. Yaani wananisumbua sumbua tu. Ah, nimeacha nao, ngoja nijibebee mimi mwenyewe bwana mizigo yangu. Ni sawa kusema hivyo, lakini kumbuka Mungu anatamani kuwaponya wale kupitia wewe. Hapa tunaona mtu mmoja akiitwa Lutu. Lutu alikuwa ni mtoto wa ndugu wa Ibrahim. Alikuwa ni mpwa wa Ibrahim, mjomba wa Ibrahim. Na wakati Ibrahim atoka kwa nduguze, kwa nyumba babaze, maandiko yanasema alitoka yeye na mke wake na mpwa wake aliambatana naye. Mwanzo 12 pale. Walitoka wote, Ibrahim na Lutu. Na Bwana alimbariki Lutu kupitia Ibrahim. Nuhu tumeshamwacha Nuhu. Hapa nazungumzia Lutu. Alimbariki Lutu kupitia Ibrahim. Lakini ilifika mahali maandiko yanasema Ibrahim alikuwa na mifugo, alikuwa na mali, Lutu naye alikuwa na mali. Sasa wafanyakazi wa Lutu wakaanza kugombana na wafanyakazi wa Ibrahim kwa habari ya malisho. Kwa habari ya malisho na visima vya kunyweshea wanyama wao. Ibrahim akamwambia Lutu, si vema kugombana mimi na wewe ni ndugu, naomba chagua nchi utakayokwenda. Utakapokwenda wewe mimi siendi, nakwenda sehemu nyingine. Ndio Lutu akachagua kwenda Sodoma na Gomora. Alipokwenda Sodoma na Gomora, anafika kwenye ule mji, ule mji watu ni wazinzi balaa, ni walawiti hatari. Wanaingia tu kama wageni, tayari walawiti wakafika kwenye nyumba ya Lutu, wanazunguka, wanasema tumeona kuna wageni wamekuja, tunaomba watolewe hapa sasa hivi tuwafahamu. Yaani tuwafahamu na wawaingilie. Ndio salamu yao. Sasa maandiko yanasema Ibrahim alikwenda nchi nyingine ambayo Mungu alikuwa amemuonyesha, mahali pa baraka na amani. Akatulia kule mtumishi wa Mungu, akaanza kuishi maisha ya mafanikio makubwa sana. Sasa Mungu akaichukia Sodoma na Gomora kwa uovu, mahali ambako ndugu yake na Ibrahim alidhani ndio sehemu ya baraka, ndio ya mafanikio, kumbe ni kwenye mateso, ni kwenye kifo. Sasa Mungu anaangamiza Sodoma na Gomora, lakini akamkumbuka Ibrahim, akasema kwa ajili ya Ibrahim sitamwangamiza Lutu. Kuna watu wanaweza wasiangamizwe kupitia wewe kwa sababu ya msimamo wako na Mungu. Kuna wengine hawajui neema ya Mungu iliyokuwa juu yako. Kuna watu wanaweza wasiangamizwe kwa sababu ya Chief Prophet Suguye, kwa sababu ninawafahamu, kwa sababu ninawaombea na Mungu akawanusuru. Sema amen. Fikiria mara ngapi unamuona prophet anakuombea kwenye ndoto. Fikiria mara ngapi unaniota wakati mwingine naongea na wewe na kufundisha na kushauri. Maana yake ni Mungu amekupa connection na prophet na unasalimika kwa namna hiyo kupitia prophet. Ungefahamu connection ya kiroho ilivyo ya kiungu, usingeishi kiuzembe uzembe. Usingeishi kwa kupuzia puzia mambo ya kiungu. Uwe hai. Uwe hai. Angalia maandiko yanavyoeleza hapa. Mwanzo 19. Mwanzo 19 23 hadi 29. Mwanzo 19 23 hadi 29. Mwanzo 19 23 hadi 29. Biblia inasema jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari, ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile.
Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Ibrahim akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana. 28. Naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde, akaona na tazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru. Ikawa Mungu, angalia 29, ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahim, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu. Naona vizuri hapo? Nidhani umeelewa, ungepiga makofi kwa Mungu. Angalia vizuri mstari wa 29, anasema hivi: ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahim. Hakumkumbuka Lutu, kwa sababu Lutu kufanikiwa kwake ilikuwa ni chimbuko la Ibrahim. Anayetazamwa ni Ibrahim, anayetazamwa ni chimbuko, ni baraka, source of blessing. Yaani kwa kimsingi pale Lutu baba yake wa kiroho alikuwa ni Ibrahim. Achana undugu, ndio baba yake wa kiroho. Kwa hiyo Mungu alimkumbuka Ibrahim ndio akamuokoa nani? Mungu ataokoa ndugu zako kwa kukumbuka wewe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atawaponya ndugu zako kwa kukumbuka wewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu atawabariki ndugu zako kwa kukumbuka wewe katika jina la Yesu Kristo. Tusichukuliane kawaida. Inawezekana hapa alisema, na mimi nina wanyama, na mimi nina mifugo, na mimi nina mali, nina mke na watoto, naondoka. Anko wewe nenda huko na mimi naenda huko. Akasema, sawa, unaenda huko, nenda, Bwana akutangulie. Alafu Bwana akamwambia angalia kule. Akaangalia nchi akona nzuri, akasema okay, nakuweka kwa, nenda. Akaenda kule. Alipoenda kule muda si mrefu balaa likaja huko. Ndio kukimbilia Lutu. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Ukiwa mahali ambapo ni chanzo cha baraka zako, maisha yako hayawezi kudumaa kwa jina la Yesu Kristo. Utatoka ukiwa umenyongea, utarudi ukiwa na shangwe na furaha tele. Sema amen. Ninaona baraka zako zinaongezeka katika jina la Yesu. Kwa sababu ya connection yako na Chief Prophet, baraka zako ziongezeke, amani yako iongezeke, uchumi wako uongezeke, afya yako iongezeke, elimu yako iongezeke, iongezeke. Sora majele sarabakata. Jesus. Yuko mtu saizi kwenye mkoa wenu au nje ya mkoa wenu, yuko mtu saizi nje ya Tanzania anaponywa saizi kupitia wewe, anabarikiwa saizi kupitia wewe. Yule ambaye umeshika picha yake, yule ambaye umeshika nguo yake leo, yule ambaye yuko moyoni mwako leo, nasema Mungu umkumbuke. Nataka nikwambie leo Mungu anamkumbuka. Anamkumbuka kwa sababu yako wewe. Anamkumbuka kwa sababu yako wewe. Haijalishi yuko wapi, umbali sio kikwazo kwenye maombi. Mungu yuko kila mahali. Ni maombi yangu Mungu ayaheshimu leo maombi ya moyoni mwako. Na Bwana wakumbuke ndugu zako wote wanaopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana wakumbuke siku ya leo. Wanaopita katika bonde la uvuli la umaskini, Bwana wakumbuke siku ya leo. Wanaopita katika bonde la mafarakano, Bwana wakumbuke siku ya leo. Unaweza kutenda, unaweza kufanya yaliyo Bwana akutendee makubwa siku ya leo. Bwana awatendee ndugu zako makubwa siku ya leo.
Ukiangalia kule nyuma utaona namna ambavyo hawa ndugu waliachana achana. Angalia kitabu cha Mwanzo 12 nyuma kidogo. Mwanzo sura ya 12 utaona wakati Ibrahim anatoka alimchukua nani? Mwanzo 12 mstari ule wa 4. Angalia anasema hivi, Mwanzo 12 nyuma kidogo, 12:4. Anasema basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani. Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanani, nao wakaingia katika nchi ya Kanani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona huu utokaji wao, nimekuonyesha tu kwamba walitoka tokaje. Abrahamu amemchukua mke wake Sarai, lakini akamchukua na mpwa wake, mtoto wa nduguye Lutu, na alitoka na vitu vyote alivyokuwa amevipata. Kumbuka Lutu alikuwa kama mfanyakazi wake tu. Sema amen. Lakini huwezi kuwa na prophet ukabaki vile vile. Unapomtumikia masihi wa Bwana, unapomtumikia prophet, unapomtumikia mtumishi wa Mungu kwa moyo wa uaminifu, lazima Mungu anakumegea baraka alizokuwa nazo. Waswahili wanasema fedha huenda kwenye fedha, fedha huenda kwenye fedha. Kuna mvuto wa mafanikio prophet yanao. Unaposhikamana naye ukajua huyu ndio chanzo cha baraka zangu, ukashikamana naye sawa sawa, manake lazima baraka za prophet zitakuwa juu yako. Twende 13 mstari wa 5, hapo hapo Mwanzo. Safari inaendelea. 13, Mwanzo 13:5. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema, na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Kukawako, angalia mstari wa 7, kukawako na ugomvi. Hebu sema ugomvi. Havikuanza leo hivi. Kukawako na ugomvi kati ya wachungaji wanyama wa Abrahamu na wachungaji wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Hiyo ni hekima ya Abrahamu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusii. Yaani ondoka, toka. Basi ujitenge nami na kusii. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote ya Yordan, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia, sema akajichagulia. Akajichagulia, sio Mungu alimchagulia. Uwe. Basi Lutu akajichagulia bonde la Yordan. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani, na Lutu akakaa katika nchi Ya lile bonde, akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Umeenda mwenyewe, lazima ukome huko. Haya, twende mstari wa 14 sasa, angalia. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame. Kumbuka kule Lutu kajichagulia mwenyewe, hapa Bwana anamuongoza Abrahamu. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abrahamu akaongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebron. Akamjengea Bwana madhabahu huko. Kila palipo na Mungu kuna madhabahu, lakini hauoni hapa Lutu anajenga madhabahu. Amen. Kwa sababu yuko kwa ajili ya maslahi yake yeye, ajugu kwenye kifo. Sikiliza, lazima ufahamu chanzo cha baraka zako. Sema amen. Lazima umjue baba yako wa kiroho na cheza na madhabahu. Usiache kumtolea Bwana sadaka kwenye madhabahu. Sema amina. Sasa alipokimbilia kule akajua ni mahali salama, kumbe alikuwa anakwenda kufa, anakwenda kuangamia. Lakini ashukuriwe Bwana, Sodoma na Gomora ilipopigwa na kiberiti, maandiko yanasema Bwana akamkumbuka Ibrahim akamuokoa Lutu. Tulikosoma kule mwanzoni. Ninakuombea Bwana wakumbuke nduguzo kwa ajili yako. Bwana wakumbuke nduguzo kwa ajili yako. Lakini pia ninakuombea kupitia mimi Bwana akukumbuke na wewe pia siku ya leo. Kupitia mimi Bwana aikumbuke biashara yako. Kupitia mimi Bwana akumbuke ndoa yako. Kupitia mimi Bwana akumbuke tumbo lako la uzao. Kupitia mimi Bwana akumbuke elimu yako na taaluma yako. Kupitia mimi Bwana akumbuke malipo yako na mafao yako. Haijalishi ulinipenda ukanichukia, haijalishi ulinichukia ndio ukaanza kunipenda, lakini ninakuombea Bwana akukumbuke. Bwana akukumbuke. Inawezekana kuna mwingine akiweka chana akimwona prophet anasema toa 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 haraka. Haijalishi, kwa sababu yuko mtu ndani anayempenda prophet. Bwana akukumbuke. Kwa sababu kesho inakuja utajua isingekuwa chief prophet nisingekuwa hivi nilivyo leo. Na moyoni mwako unajua kwamba ni Prophet Suguye aliyenifanya kuwa hivi, ingawa hausemi waziwazi. Na mimi nakuombea ikawe zaidi ya hapo kwa jina la Yesu Kristo. Ikawe zaidi ya hapo kwa jina la Yesu. Alikosema ni mimi mwenyewe tu. Mimi mwenyewe wapi? Ni mimi mwenyewe nilifanya fanya mwenyewe ndio vikaenda wapi? Kuna chanzo. Kuna mtu ambaye Mungu anamkumbuka kwa ajili yako.